They say hurry, hurry is two hurries. More blessing. Mbona biashara yetu haisongi? You are not locomotive. Are you an arachnidai?
Wewe wacha maneno yako. Kwa sababu unajua vile hapa ndani maneno imechemka, watu wanakasirika hapa vibaya, unaniletea ngori.
Calm down, wewe usichamuke kama hao, hauko ndani uko nje. Siku nitatuma legal team of Kenya wakutembelee. Utakuwa unaongea venye unaongea sasa.
What are you trying to say?
Siku pesa ya water fraternity itafanyia irrigation hiyo mfuko yako ya umaskini, utakuwa unaongea venye unaongea sasa.
Sasa hii 200 300 ndio unaita irrigation. Nini drip unaniwekea by the way, na next time kama unaleta pesa wacha ikuwe irrigation ni ukweli by the way. Hakuna kitu unaniambia, unasikia?
Najaribu kukutoa kwa umaskini ni kuweke kwa table of who owns Kenya na bado unanyeta nyeta.
Wewe unajua vile kunaendelea hapa sasa, hao tenants wataenda watafute landlord.
To be a business mogul, you must be ready to take risks. Do you know what is a mogul?
Sijui.
Mogul is someone respectable and wealthy.
Watu sio wajinga bwana. Sasa unataka kuniambia mtu ataenda angalia ile plot iko na maji, ile plot iko na maji, ingine iko na maji, alafu mahali penye hakuna maji ni hapa peke yake. My friend, fikiria kidogo tu.
Kwanza nishaongea nao makiateka wote, wasikusumbue. Tutakuwa tunazima hiyo maji mara moja kama ushuru ya wines and spirit. Na kwanza we naona venye unaendelea pesa itakustua kabisa. Anza kuzoea. Jipange tayari. Jua vitu kama bonds, jua vitu kama shares, ujue si wetu unaweza panda gari. Jua hata dola inaweza panda.
Tukiendelea kama sasa tunaendelea biashara, bei ni 500. Sawa?
500 ndio nafanya na nguvu 500. $5 only. Sema 500.
Ni sawa.
We fanya tu pande yako, mimi nitafanya pande yangu.
Na ujipange tafadhali.
Sawa sawa.
Mambo inachemka huku ndani.
Haya. Na ujue vitu zinakukasirisha. Usikasirishwe na kila mtu. Mimi kizungu ndio inanikasirisha peke yake.
Wewe kitu umejaza ni kizungu hata sio pesa.
Your Highness. Hmm? Our queen, our president, you're very busy.
Shipira, unajua vizuri hakuna maji.
I know, Awiti. So ulikuwa unataka nifanye nini? Nipande juu juu kwa Mungu nimwambie, oh Awiti. Amesema hakuna maji. Tafadhali mnyeshe kadogo aeke stoko. Foolish.
Unaongea ngaje wewe mama? Mbona unaongea mbaya?
Siongei vibaya my darling. Naongea facts. Na facts zinaumwaga sana darling. Kwa sababu ukilalala hapa kama mbuzi mzee huko ukingorota ngorota. Wengine wakiwa wameamka wanaenda huko jogoo kabla awike kwenda kutafuta maji. Wewe ulikuwa unafanya nini? Unangoja makofi ya kilo. Haya ndio hiyo. Toka wewe ukatafute maji, hebu niwekee maji hapo.
Ongea pole pole, watu wengine wako na shida na masikio.
Lazima ninakuongelesha juu ujisikii. Na hii nyama hii ni ya fulani ya lunch umpikie.
Hii kuota ya mtu mmoja.
Hii ni nyama mingi sana. Utakuwa unanushishia hivi ugali kwa nyama unakula na mnuko.
Sawa basi, niongeze supu venye nawekanga kawaida.
Wewe. Hiyo license uko umetoa wapi?
Yaani yake kajamani ndio kanafanya nateseka hivi kwa hii nyumba. Utajua unijue.
Hamna maji.
Tena balaa gani hii lakini?
Ehe, nilikuwa nataka kwenda zangu Isili leo, nasikia sifa Isili, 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 natamani niende na mimi nikajionee.
Sawa, tutaenda kesho.
Hamna, nilikuwa nahisi kwenda leo.
Unajua ma, niko na majukumu mengine ambayo hayataniruhusu kwenda leo. Si tupange tu kesho.
Hii Nairobi ama kweli kuwa mgeni ni balaa tupu. Nitang'ang'ana mwenyewe kwa hizo matatu na hizo za majangili.
Bakari. Bakari leo yopumzika, endi kazini. Si wacha nikamwambia akupeleke.
Yaani mimi nataka unipeleke sokoni Isili. Wanaambia nimwambie Bakari anipeleke kwa maana uko bize bize. Samahani nimekusumbua Malkia.
Nyama yake mfupi, baba yake mfupi, lakini wamesa kijana mrefu ametoka.
Nyambegea.
Eh?
Long time no see.
Uko aje?
Niko smoothie kama smoothie.
Naona unakaa chonjo pia, unasemaje mtu yangu?
Kabisa. Nyambegea, history ya maji inaendelea aje? Unajua vile Crostas amefura?
Ah, Hata watu wanaumwanga na nyuki na wanafura, kwani yeye ndio wa kwanza?
Na sasa wewe unataka iendelee hivi mpaka siku gani? Si ulete mtu atutengenezee maji mara moja.
Wewe usijali. Nimeongea na huyu jamaa wa mkokoteni, anafaa kuleta maji hapa anytime.
You kijana, who are you smiling at?
Yeah.
What are you doing about the surrounding of the water situations around here? Or you want us to prepare to heavens and go fetch water from there?
If it is heavens you can go, but then mimi ninashughulika. I can assure you that serikali ya Avocado Court is doing everything they can kufanya kila kitu ikuwe sawa.
Unachekesha so hapa nini? Power so. Funga mdomo.
Iko wapi hiyo clause ya tenancy agreement inasema lazima tutumie maji ya mkokoteni?
Hello, Mr. Crotus. It's been a minute. Yeah, you continue juggling this boy with your big, big English. Me, I'm off. Toodles. Woo.
Na nikuulize, kwani hii king'ora bado inakuaga hapa Avocado Court?
Yuko ama yuko? Kwanza hujapata habari, kuna jogoo amefunga kwa nyumba siku hizi, no wonder amefurahi hivi.
Alipata kijana mdogo.
Wewe hujasikia hapo?
Hebu tuongee mambo ya maji, wacha udaku hapa.
Kusema ukweli Mr. Kirotas, najua hali ni mbaya sana. Nimeongea na landlord leo, hata in fact ametuma engineer akuje angalie hii maneno.
Engineer,
Yeah, what engineer very experienced. Mtu amefanya mpaka Chinese project, unaniambia nini? Unaona hii expressway? Yeye ndiye alifanya drainage. Thika Super Highway, yeye ndiye alifanya hiyo drainage. But in the meantime, mimi naendelea kuangalia hii maneno na nimeambia chama wangu wa mkokoteni alete hapa to deal na hii kitu for a temporary solution. Unaona aje Mr. Crotus?
kama hauta solve hii mambo ya maji leo, itabidi utumie makucha yako kuchimba borehole.
Sasa hiyo ni kitu itawezekana kweli Mr. Crotus?
Na uache kuwekaweka makucha kama msichana, unataka kupaka Cutex.
Sasa was that really necessary Mr. Crotus? Si ungeniambia tu polepole kwa masikio. Si lazima usautie kila mtu ajue.
Nyamege, hii blouse yako ni mzuri, si unipe.
Ah, we wacha pana, wacha maneno mingi.
Nkirote, leo nataka ufanye usafi mezani, eh? Usafi kabisa, sugua sugua kila kitu
Ai, mama, si mimi hupangusa meza kila siku.
mezani, sitting room.
Nitasafisha na nini na hakuna maji?
Sawa. Utavuta vuta viti, fagia, vuta vumbi tu na kitambara kimekauka. Ukitaka usaidizi, mwambie Bakari atakusaidia.
Sawa.
Na nimekuachia zawadi hapo kitandani kwako. Natamani leo ulivae.
Ni nguo?
We utaliona tu. Na mtoto wa kike jipodoe podoe nawe. Urembo wote wamwachia nani?
Naona ushajivalia valia. Unafikiri kwamba utazana na hizi kaka za Nairobi wewe?
Kwani ni kuku wanaishi huku, si ni watu?
Ni Nairobi?
Nitang'ang'ana nao hivyo hivyo. Tafadhali naomba leo Nkirote anafanya usafi nyumba mzima. Kwa hivyo atataka labda kutaka kusongeshwa meza, shindo kukwambia, msaidie mwenzako.
Na sawa sawa, nitamsaidia.
Sawa.
Ah, tayari ma?
Niko tayari.
Ah.
Sawa, mwana siku njema.
Hey. Lakini hata wewe msichana sasa si ungeenda utafute hiyo maji mazee. Sasa hii ni nini unafanya?
Si uko na simu? Uliza Google.
Yaani mwili wote umejaza ni kiburi tu.
Na umejua aje? Ni talent.
Talent. Basi chunga hiyo talent isikurudishe ushago.
Nonsense.
Na hope umeniachia maji.
Hebu acha hata mimi nipumzike nisikie kayo nasikia yangu kwa unapumzika hapa. Ah. Wa? Shipira hapa. Hapa ndio umetoka bure.